Mara baada ya klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, huu hapa uchambuzi wa George Ambangile kutoka katika kituo cha Wasafi FM, ambapo cha kwanza ambacho amekiandika ni kuhusiana na Yanga wamecheza mechi ya kimataifa haswa na kuleta maana halisi ya soka kwamba ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unafanya katika boksi lako la ulinzi na nini unafanya katika boksi lako la kuweza kushambulia. Ndio walichokifanya dhidi ya TP Mazembe katika huo mchezo. Jinsi ambavyo Yanga walichokifanya wakiwa na mpira na bila mpira, lazima utoe pongezi kwa kocha Nasreddine Nabi na wachezaji kutekeleza uwanjani. Alipata uwiano mzuri wa kushambulia na kuzuia 4-4-1-1 bila mpira, Mayele mbele peke yake, nyuma yake Mudathir na wanne kwenye mstari wa kiungo, mawinga wawili na viungo wawili wakati. Uzuri kwao hawakuacha space kubwa baina ya mstari na mstari, ndio maana Mazembe walipata tabu kutengeneza nafasi. Na Yanga wakiupata mpira wanabadilika haraka kutoka 4-4-1-1 kuwa 4-2-4. Mudathir anasogea karibu kwa Mayele na Musonda. Moloko wanajumuisha na Moloko katika kushambulia posti za pembeni mwa goli la Mazembe. Yanga wakiwa na mpira, hasa wakipora mpira, walikuwa hatari sana kwa sababu walikuwa direct sana. Hawakutaka kupiga pasi nyingi, bali walitumia nafasi. Kasi hasa kwenye space hizo wazi, vertical runners, maamuzi ya haraka kwenye usahihi, decisiveness. Kilichokosekana kwa ufanisi wa juu ni ukatili tu. Pengine Yanga wangeenda mapumziko wakiwa na uongozi hata mabao 3-0, hasa ukizingatia 4-4-2 ya Mazembe haikuwa sawa. Kipindi cha pili ndio ile tunasema kwenye soka mbinu, hasa mbinu huwa namba 2. Cha kwanza ni fanya vitu vya msingi kwa usahihi, do the basics like kimbia zaidi ukipoteza mpira, weka pressure kwenye mpira, pasi mpira vizuri, shinda mapambano yako. Ndiyo Mazembe walichofanya, lakini shida kwao ni kwamba Yanga bado walikuwa makini kwenye kila swali ambalo waliulizwa na pia walikuwa hatari kwenye counter attack. Bakari Nondo Mwamnyeto ameonyesha kile kiwango cha msimu ambao Yanga walitoa taji la unbeaten, mipira ya juu mpaka chini, matumizi ya nguvu yote yalikuwa ni vyema kabisa. Mudathir haya lan lan and lan aliamua tu kwamba leo anaacha kila tone la jasho uwanjani kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo. Mudathir haya alicheza vizuri. Fiston Kalala Mayele ndiyo hajafunga, lakini ile ni complete performance ya namba 9 peke yake mbele, anakimbiza kila mpira, anakaa na mali vizuri, anawachukua walinzi wa Mazembe na assist juu. Full time Yanga 3 TP Mazembe 1. Na huo ulikuwa uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Yanga kupaa mpaka nafasi ya pili katika msimamo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kundi D.